Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wa dini mliopo hapa, Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mliopo, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Dr. Binilith Mahenge, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa mliopo, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya kushiriki katika kongamano la viongozi wa dini lenye madhumuni ya kumwombea dua kiongozi wetu mpendwa marehemu Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano ambaye alifariki dunia tarehe 17 Machi 2021. Nachukua fursa hii kuipongeza kamati iliyoandaa kongamano hili pamoja na viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali mliokusanyika hapa katika kufanikisha shughuli hii. Kwa hakika mkusanyiko huu uliojumuisha waumini wa dini mbalimbali ni kielelezo cha umoja wa Watanzania ambao mpendwa wetu aliupigania katika uhai wake. Dhamira yake hiyo aliisema kwa kauli na kuitekeleza kwa vitendo. Alikuwa karibu na viongozi na waumini wa dini wa madhehebu yote hapa Tanzania. Kila mara aliwataka waumini wa dini zote kuiombea nchi yetu na pia hakusita kusaidia maendeleo ya dini zetu bila ya ubaguzi. Ndugu washiriki wa kongamano, maisha mpendwa wetu marehemu Dr. John Pombe Magufuli yalikuwa ni darasa tosha kwa sisi viongozi na Watanzania wote juu ya namna ambavyo tunatakiwa kuishi. Marehemu alikuwa ni kiongozi mwenye kumtegemea sana Mwenyezi Mungu na kuamini kuwa yeye ndiye muweza wa kila jambo. Imani yake hii ilimfanya ajiamini na kuwa na uthubutu wa kuchukua maamuzi mazito kwa yale aliyoyaamini na yenye manufaa kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, marehemu kila mara alituhimiza kufanya kazi kwa bidii. Wito wake wa hapa kazi tu na maneno aliyoyanukuu kutoka katika vitabu vya dini yasemayo, asiyefanya kazi na asile, tutaendelea kuyakumbuka na kuyatumia kama dira yetu ya uwajibikaji. Wasia huu aliotuachia ni miongoni mwa njia muhimu zitakazotuwezesha kuepuka utegemezi wa misaada kutoka kwa wahisani. Ikumbukwe kuwa dini zote zinatuhimiza kufanya kazi kwa kuzingatia kuwa kufanya kazi vile vile ni ibada. Ndugu washiriki wa kongamano, mabibi na mabwana, Hayati Magufuli vile vile alitufunza kuwafikiria zaidi wanyonge na watu wenye mahitaji maalum. Alilitekeleza jambo hili kwa vitendo kwa namna mbalimbali, ikiwemo kutoa elimu bure, ujenzi wa hospitali za kisasa, kuweka mkazo juu ya usambazaji wa huduma za maji na umeme vijijini, ujenzi wa miundombinu ya barabara, pamoja na kuzishughulikia kero za wafanyabiashara wadogo wadogo katika utekelezaji wa shughuli zao. Hakuwa na kigugumizi katika kukemea na kupiga vita vitendo vya rushwa, wizi, uzembe.
Aidha, marehemu kila mara alituhimiza kufanya kazi kwa bidii. Wito wake wa hapa kazi tu na maneno aliyoyanukuu kutoka katika vitabu vya dini yasemayo asiyefanya kazi na asile, tutaendelea kuyakumbuka na kuyatumia kama dira yetu ya uwajibikaji. Wasia huu aliotuachia ni miongoni mwa njia muhimu zitakazotuwezesha kuepuka utegemezi wa misaada kutoka kwa wahisani. Ikumbukwe kuwa dini zote zinatuhimiza kufanya kazi kwa kuzingatia kuwa kufanya kazi vile vile ni ibada. Ndugu washiriki wa kongamano, mabibi na mabwana, Hayati Magufuli vile vile alitufunza kuwafikiria zaidi wanyonge na watu wenye mahitaji maalum. Alilitekeleza jambo hili kwa vitendo kwa namna mbalimbali, ikiwemo kutoa elimu bure, ujenzi wa hospitali za kisasa, kuweka mkazo juu ya usambazaji wa huduma za maji na umeme vijijini, ujenzi wa miundombinu ya barabara, pamoja na kuzishughulikia kero za wafanyabiashara wadogo wadogo katika utekelezaji wa shughuli zao. Hakuwa na kigugumizi katika kukemea na kupiga vita vitendo vya rushwa, wizi, uzembe na ubadhirifu wa mali ya umma. Ameacha mfano katika usimamizi wa matumizi bora ya fedha na rasilimali za taifa hili. Aidha, hayati Dr. Magufuli alitufunza kutokata tamaa hata kwa mambo ambayo yalionekana kuwa ni magumu na hayatowezekana. Tunayo mifano mbalimbali jinsi kiongozi wetu huyu alivyoonyesha ujasiri na uthubutu wa kuyatekeleza mambo ambayo Watanzania tuliamini ni vigumu kufanyika. Kwa mfano, hatua ya kuhamia hapa Dodoma na kutangaza mkoa wa Dodoma kuwa makao makuu ya nchi. Mfano mwingine ni utekelezaji wa mradi mkubwa wa kufua umeme katika mto wa Rufiji. Mifano hii haiwezi kumalizika kwani iko mingi sana. Ndugu washiriki wa kongamano, katika hotuba zake mbalimbali hayati Magufuli alituhimiza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema alizoijalia nchi yetu. Sote ni mashahidi kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina upekee wa kuwa na rasilimali mbalimbali na kuwa mfano barani Afrika na duniani kote katika kudumisha amani, umoja na mshikamano. Tumeendelea kuonyesha ukomavu wetu katika kudumisha amani, demokrasia na utawala bora. Tuna utaratibu mzuri wa kikatiba wa kubadilishana uongozi, na hata pale ambapo Mwenyezi Mungu hutupa mtihani wa kuondokewa na viongozi wa kitaifa huwa tunafuzu. Hivi sasa tumekuwa na mfano wa kuigwa duniani kwa kuwa rais mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuchukua madaraka kwa njia ya amani iliyofuata katiba ya nchi yetu. Tunaona fahari kama Watanzania kuweza kuwa mfano wa kuigwa na wenzetu na pia kwa mataifa makubwa duniani. Mheshimiwa Rais Samia ana mchango mkubwa katika kuiongoza nchi yetu kuyafikia maono ya Rais wa awamu ya tano hayati Dr. Magufuli na kuendeleza fikra zake. Hii ni kwa sababu yeye alikuwa ni msaidizi wake mkuu na wa karibu sana. Kwa msingi huo, kwa mara nyingine nawaomba Watanzania wenzangu tumpe ushirikiano wa kutosha ili aendeleze na kusimamia kazi iliyoanzishwa na mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Nawaahidi tena kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itampa ushirikiano wa kutosha rais wetu katika kufanikisha majukumu yake. Ndugu washiriki wa kongamano, nakamilisha hotuba yangu kwa kuishukuru tena kamati iliyoandaa kongamano hili na wale wote waliochangia katika kufanikisha hafla hii muhimu.
Kwa mara nyingine tena naungana na viongozi wa dini kumwombea dua hayati Dr. John Pombe Magufuli pamoja na nchi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ampe malazi mema peponi, vile vile awapumzishe kwa salama viongozi wetu na Watanzania wote waliotangulia mbele ya haki. Tunamwomba Mola wetu awazidishie hekima na busara viongozi wetu waliopo madarakani ili tuweze kupiga hatua zaidi za maendeleo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aizidishie nchi yetu amani, umoja na mshikamano. Ndugu zangu, napenda kumalizia kwa kuwashukuru viongozi wa dini kwa dua zao nyingi walizoiombea nchi yetu na sisi viongozi wenu. Tunasema asanteni sana na tunamwomba Mwenyezi Mungu azikubali dua zetu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.